Mheshimiwa kale kanatoka kule Mumias East. Mumias East West? Mumias East. Anaitwa PK Salasya. Nimemsikia anavyoongea kabisa, anajipiga kifua. Nataka niambie PK, naye Mungu ana sababu ya yeye kumleta karibu na mimi. Sababu yeye ni mtu amezaliwa kule Risafu, mimi nimezaliwa hapa town. Nimezaliwa hapa town. Amezoea kushtua governor wetu ambaye ni Fernandes Barasa, kwa sababu governor ni mtu ya kanisa, kila siku anaomba kila asubuhi na jioni. Na amekuja amestua akapiga MCA kofi. Amekuwa akistua hata mapolisi wanastua, anastua hata polisi wanaogopa yeye. Amekuja akastua magistrate ambaye kazi yake ameisomea vizuri, anahakikisha amefuata haki. Sasa mimi nasema hivi PK, unapatia security yako kazi ngumu sana na utaweza kumletea shida hajai kutana nayo, kwa sababu Toto sio rahisi, na hii Toto ni mwenye town, anajua town vile inakaa. So mimi nashindwa wewe mtu kama kutoka kule Risafu umelewa uongozi. Umelewa uongozi. Hii uongozi imefanya umekuwa kama wazimu. Wewe hujaona pesa, hata gari ambayo unatembea nayo umesaidiwa na Eugene Wamalwa, huna hata gari yako. So mimi nakwambia PK, nadhani Mungu amefurahia, amependa kabisa ukuje wewe ujaribu Toto. Na mimi nakwambia Toto sio rahisi vile unafikiria. Na ukuwe tayari kama unataka vita, we kuja vita tu. Mimi sio, mimi nimezoea vita, nimeona vita. Kuja tena hiyo bunduki unasema utapiga risasi, kuja nayo. Kwa sababu PK nimeona uko na tabia mbaya sana na nashindwa mbona serikali ya Kenya hii na pamoja na nini ingetakiwa kuwa umenyang'anywa bunduki kitambo. Sababu kila matanga unaenda unapiga risasi. Mimi naomba kama inawezekana unyang'anywe hiyo bunduki. Na kama unaona wewe ni mwanaume unatoshelea, kuja tu peke yako unipate mahali popote unataka, na mimi nitadili na wewe sawa sawa, na sitakuogopa. Na wewe hata uwe na hiyo security yako, utajua pia Toto ni mawe, si ya kuendea rahisi. Kwa hivyo PK, hiyo bangi unavuta tafadhali upunguze, ama hiyo pombe unakunywa punguza. Huyu mtu nadili naye hakunywi pombe, na niko macho kabisa na hii town. Ukijaribu kucheza na Toto wewe mwenyewe ndio hata sitakuwa karibu, utanyoroshwa. Wewe ni mtu wa kula kiboko, sababu hata ngumi huna mwili ya kupigwa ngumi. Wewe ni mtu wa kunyorosha viboko na uende kabisa. So mimi pia nalaumu watu wa Mumias East kwa sababu walichagua wazimu, hawakuchagua mbunge. Huyu mtu alichagua ni wazimu. Na mimi sio Barasa, huyu ni Toto. Barasa ni tofauti. Nimekwambia Barasa nakuhurumia sana sababu ni mtu ya kanisa. Sisi kama mbaya ni mbaya. Na sitakuogopa Salasya, kuja hata kama ni saa 7, saa 8, lunch time, breakfast, kuja saa ile unataka. Na mimi nimekwambia kwamba Salasya umekuwa na tabia mbaya sana. Wa MCA wote umekosana na wao. Wabunge wote hauko na wao. Hata president mwenyewe amejua wewe hata nimesikia una mobilize kwamba watu wakuja wavamie mkutano ya president ambaye ni Ruto. Wewe kama ni mwanaume pia wewe jaribu huko, vijana wamekutegea sana, wanasema ujaribu vile utaweza. Sababu umekuwa na mchezo mbaya ya kujaribu kucheza na watu. Na kitu nitakwambia ni moja, Salasya. Wewe ni kwangu nitasema wewe ni kama mosquito. Hata sijui hata kuna ati niende kufanya mazoezi ya kukupiga ngumi ama tuanze kupigana. Wewe ukikuja sasa umekuja mimi nakutengeneza mzuri, unarudi nyumbani ukipiga nduru na kiboko. Hakuna hata kukupiga ngumi. Na mimi nimesema Salasya, kama vile nimeona umeongea kwa mitandao, umesema utapiga risasi, umesema unaongea juu ya Khalwale amekutuma. Mimi nasema hata mkishikana na Khalwale, mimi sio mtu ya kuogopa. Na mimi sio mtu rahisi, Salasya. Hata unajua hii town lazima nikupatie passport ama nikupe ticket ndio utembee. Sasa sijui utataka kutembea, utatembeanga kule Matungu, utembee kule Mayoni, utembee Mumias. Sababu Kakamega iko na wenyewe na mwenyewe ni Toto. Na mimi siogopi kusema kwamba sishtuki chochote. Na nimekuambia, naomba kwamba huyo security ambayo uko naye huyo unampa kazi ngumu. Sababu marisasi atapiga mpaka siku nyingine marisasi atapiga itaisha. Sijui atapiga na nini sasa risasi ikiisha.